Wa saa 1 rais amezungumza mengi kuhusu usalama humu nchini na vilevile masuala ibuka kwenye ya kitaifa. Sasa huku taifa likiadhimisha siku 16 za kutoa hamasisho dhidi ya dhuluma za kijinsia, serikali imehimizwa kulinda wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu humu nchini kikamilifu ili kuhakikisha wanaendesha shughuli zao vyema bila kuweka maisha yao katika hatari yoyote. Wito huu umejiri katika kongamano la 10 la wanaharakati wa kutetea haki za binadamu kutoka kaunti zote, lengo kuu likiwa ni kuishinikiza serikali kuwalinda. Kulingana nao, serikali imekuwa ikikiuka katiba na kuwanyanyasa wanaharakati licha kuwa wanalindwa kikatiba. Wanaharakati hao aidha wamekashifu vikali visa vya vurugu zinazochochewa na wanasiasa, kisa cha hivi karibuni kikiwa ni Kariobangi Kaskazini Jumapili, ambapo makundi ya wahuni yaliibuka na kuvuruga ibada shukran iliyokuwa ikihudhuriwa na naibu wa rais wa zamani Rigathi Gachagua.
Strategies.
We have one of the best constitutions in the world, but that constitution is not being implemented. The leaders of this country think that Kenyans are their slaves. Instead of them serving the country, they are seeking to be served. And humiliating the Kenyans.
As we look forward, we must reflect on the challenges that we are facing so that we can start thinking ahead on what the kind of academy we should have.
Na viongozi wa dini ya Kiislamu kutoka magharibi mwa Kenya na kaskazini mwa bonde la Ufa wamelaani vikali visa vya vurugu na uharibifu ulio